Mchango kuingia uwanjani, lakini kelele yako, juhudi yako, hamasa yako ikawa moja wapo ya support kubwa. Kwa ndio sababu moja au sababu ya pili kufanya niamini Simba Sports Club.
Mashabiki wa Simba wategemee nini kutoka kwako?
Hawategemei kitu, ushirikiano mzuri, na ni kama vizuri nilichomwambia Haji Manara. Haji Manara sasa anapelekea tena, unashamuona mashavu ashamshuka tena. Kama anachoma kunde. Sasa tupishe za vijana. Yeye ameshafanya kazi kubwa sana ukisogeza Simba Sports Club kufika mpaka pale ilipofika. Sasa hivi sasa ni nafasi yetu sisi kama kinakumbuka ambao vijana tunakuja, na ukiangalia Simba ina mashabiki wazee, vijana. Sasa hivi tunaenda kuongeza chachu ya ushabiki, chachu ya ushabiki ya kitu ambacho na mapenzi nacho, chachu ya kwenda kufanya kitu ambacho kitaenda kuongeza sosi kwenye mapenzi ya Simba na kufikia mbali Simba Sports Club.
Ni nini umepewa?
Kitu unasema si kama ifanyi vizuri mapenzi, nimekuambia maumivu yana muda, uweke distance ya maumivu. Unaona vizuri eh? Sasa maumivu ukizidi kugulia maumivu, sio kama wafanyi vizuri, wanafanya vizuri pia, lakini kwa mapenzi. Nimerudia tena, bosi wangu Fred Vunjabei, tajiri. Tajiri, umeona? Tajiri, sawa, na kitu ambacho ukijui, mimi ndo PR wa Vunjabei sasa hivi.
Okay.
Sasa
Afrika ipe amekupa kiasi gani cha pesa? Kumbuka kuna hela ambayo amekupa.
unaona mambo haya? Hii posho. Sasa unaongea nini? Tajiri katoa hii posho.
Fredi, una kipi cha kuambia mashabiki?
Tajiri katoa hii posho, unaongea nini? Mimi niende wapi?
Kuwa naye.
Eh? Mambo haya, eh. Na chawa gegedu.
Kwa hiyo hii pesa umempa ya nini?
Yaani hii nini? Hii ni ya mafuta, hii ni ya mafuta. Hii ni chawa gegede. Alafu na gari mpya kutoka kwa Fred Vunjabei, gari mpya. Sawa, sijaja huku hivi hivi, gari mpya. Kwa hiyo nimekuambia mimi ndo PR wa Vunjabei. Na hii hela ya mafuta kwa gari yangu naenda haitembei mafuta 15,000 kama bajaji. Full tank yake 750,000.
Watazamaji wa Tanzania, hii hela ni kiasi gani?
Full tank yangu gari yake 750,000. Ndio maana mwana tajiri katoa hela ya mafuta hapa mbele yangu. Kwa hiyo ni moja wapo ya matunda mazuri ya Simba Sports Club. Leo Fred amesaini bilioni 2, kwa maana Simba wanaweza kupata vitu viwili kutoka Vunjabei. Wamempata Fred atasambaza jezi, wamempata Kumbuka kama mtu ambaye atakuwa hamasa ya vijana kwenda kuishabikia timu bingwa ya kimataifa Simba Sports Club. Nani kama Simba wewe? Nani kama Vunjabei? Kwa hiyo bwana usione kelele za bure, mambo yenyewe ndo kama haya. Wewe hutaki hizi? Na kuuliza wewe hutaki? Usinioje tu dada, wewe hutaki?
Ni kiasi gani? Ni kiasi gani?
Hivi sijui nimepewa mafuta, atajua anahesabu sheli baada ya kumba atakafuta.
Kwa hiyo akitokea mtu mwingine labda kwenye Yanga huko akiamua tena kusema kisitaki mwingine, utarudi tena.
Kwa mapenzi nilopata huko hapana baba. Hapana, sije kashangaa nikaruka kituo baada ya kushuka Boma nikashuka Karume. Kumbe sijakula saa 7 ngala 11, hapana. Kwa mapenzi ya Simba, kwa mapenzi ya Vunjabei, kama Vunjabei, kwa mambo ambayo anayafanya Vunjabei kama Vunjabei kwenye maisha yangu, ni kitu kikubwa sana of course. Na isiwe tu watu kuonekana kwamba amechukuliwa kwa fedha kwenda Simba. Hapana. Sijachukuliwa kwa fedha kwenda Simba. Mapenzi ambayo nayapata na watu ambao nafanya nao kazi wapo karibu na Simba Sports Club. Siwezi mimi nitaonekana kama mimi Yuda. Unaona vizuri. Kwa bora mimi kazi yangu ziende sawa, inabidi nikae na hawa watu na pia kuishabikia. Na ukiangalia kingine pia Simba inafanya vizuri. Simba inafanya vizuri sasa hivi, unazungumza ndo mabingwa, ma champion. Kwa sasa kitu ambacho kipo unaenda kuongeza hamasa. Narudia tena. Kumbuka kuwepo Simba ni kwenda kuongeza hamasa. Na pia ninakwambia Haji Manara kistaafu, msemaji wa Simba Sports Club ni Dr. Kumbuka.
Na nataka tuambie maneno matatu, kitu gani ambacho unawaambia Yanga wafanyaje?
Hakuna. Kikubwa zaidi kwanza ni wajue kitu kimoja. Mchezaji mpaka aingie uwanjani apate goli zuri. Cha kwanza lazima mchezaji alizike mambo kadhaa. Sawa eh? Cha kwanza mchezaji awe na uhakika na anachokifanya. Unajua juhudi inamfanya mtu, ukishampa moyo mtu kwa care unaompa mtu inamfanya kwamba yeye ingie uwanjani akatafute goli la ushindi. Sisi kushinda ndo zetu Simba. Hatubahatishi. Kuna magoli yale ya kuyaitaita unaitaita kwa muita mwanao kufikia. Lakini sisi Simba hiyo ni lazima tutashinda. Kwa sasa ukajifunze kile ambacho sisi wajifunze kupitia sisi. Jinsi tunavyowakea wachezaji wetu, jinsi tunavyoweka maandalizi mazuri, jinsi wachezaji wetu hadi milo. Kule kuna watu wanakula hadi ukoko kaka dada. Kuna watu wanakula matandu. Unaona vizuri eh? Matandu, kuna watu wanakula mashavu ya samaki. Nyama anakula nyingine, mashavu ya samaki wanapewa. Kwa hiyo wakamwandae mchezaji ili apate magoli mazuri uwanjani. Yule mchezaji ambaye ameandaliwa kwenye misingi ya taaluma, misingi ya uimara wake, maisha yake pamoja na ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja na nje ya uwanja nyumbani kwake. Kwa hivyo avifanye.
Kumbuka alishawahi kuwa mshabiki wa Simba kabla ya tukio hili.
Hapana, yeye kuwa. Yaani kuwa kushabikia Simba. Mimi napenda mpira. Kitu ambacho ukijui mimi napenda mpira. Unaona vizuri, lakini mimi ukisema kuna vitu utanitafutia sokomoko.
Na ulikuwa mshabiki wa timu gani mwanzo?
Mimi nimekwambia sasa hivi Kumbuka ni mshabiki wa Simba Sports Club. Nazungumza Haji Manara ndo msemaji mkuu wa Simba Sports Club. Vice msemaji ni mimi.
Mimi ndo msemaji msaidizi.
Inavyosemekana ulikuwa unatafuta usemaji Yanga, umeukosa, kwa hiyo ukaamua kuhamia upande wa pili.
Hao wenyewe hawajawahi kuniita hata siku moja hapo kwa washangilia. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nashangilia kila upande tu, kama vile mtu anikata roho afa anakata rufaa.
Kwa hiyo tuseme Simba wanaendelea kuvuna mashabiki kutoka Dulla Makabila, sasa ni Dr. Kumbuka.
Wewe nimekuuliza kitu kimoja, wewe ukitaka kitu kizuri, kwa nini kila siku unaumwa UTI bwana, wakati mtu unajua vyoo vyako vichafu? Kwa nini unafikiri siku unaumwa UTI na wakati choo chako unajua kichafu? Safisha choo. Kwa hiyo sasa hivi kuja huku tunataka tuone kwamba Simba inafanya vizuri. Simba inafanya vizuri. Hata pia Yanga na Yanga Afrika inafanya vizuri. Lakini kikubwa zaidi unaenda kawakae sehemu ambayo unahisi amani yako. Utafungwa mpaka lini? Unajua kuna watu wengine watu wamezeeka Yanga, sio kwa sababu wamezeeka, kwa sababu unajua umri. Maumivu. Maumivu yanakuzeesha. Unashangaa uso mashavu na kushuka hata ulola guest kwa sababu tu unakaa sehemu ambayo ina maumivu. Mimi nimekuja kwenye raha, sio raha huku na raha. Maneno yako huku, mpira uko huku, mani uko huku, wajuaji tuko huku. Sasa wewe nikae kule nafanya nini?
Watoe hofu mashabiki wa Simba ambao wanaamini Dr. Kumbuka amekuja kwa sababu ya Fred Vunjabei.
Mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi baba yangu mzazi, na leo ni kuonesha hata message. Message inakuonyesha ujue baba yangu mzazi alichosema. Ujue kama mimi sikuja kwa sababu ya Vunja Bei. Na kuonyesha message ya ushahidi, ujue baba yangu mzazi, wachukue hapa. Huyu ni baba yangu mzazi. Babangu ameishi hapa, anaishi Dubai. Sawa. Ameongea leo. Message yake amesema hii. Ameona live. Amesema amesemaje? Mwanangu umeslimu. Baba yangu mzazi. Nikamwambia nimeslimu Simba rasmi. Anaambia umenichekesha sana. Nzala nzala. Baba yangu mzazi. Kwa hiyo baba yangu mzazi mimi ni mshabiki na alishacheza ile Simba kama ambacho ukijui. Ni hapa leo hii ni new exclusive. Baba yake Dr. Kumbuka ambaye anajulikana kwa jina la Ismaili Yusufu Buda. Kawatafutia wachezaji wa Simba. Sawa, ndio babangu mimi mzazi. Alishacheza Simba. Mimi mapenzi ya kuishabikia Yanga baada sasa naona tunakwazana mzee wangu leo amefurahi na roho yake imenyoka. Kwa amenisabiria kipindi niko hai kabla hajachukua mauti. Kwa mimi kuja Simba si kwa sababu ya Vunja Bei. Japokuwa Vunja Bei ana platform kubwa sana mimi ya kufanya nije Simba kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi. Mimi ndio chawa gegedu wa Vunja Bei, sawa? Mimi ndio chawa, hamna chawa mwingine atakayejua kusema chochote. Mimi uchawa ninauweza.
Jambo la kwanza analoenda nalo kuanza nalo Dr. Kumbuka kwa Simba.
Kwa Simba. Kwa Simba. Kwanza mimi nimekuambia ni kijana hamasa. Mimi ni kijana hamasa kwa kuhakikisha vijana wale wote, vijana wote ambao wanachukua Simba poa poa, wanajua kwamba Simba ni super brand, big brand. Cha kwanza. Cha pili, kuleta hamasa. Mimi leo wewe kitu ambacho ukifahamu Dr. Kumbuka, mimi nataka kuanzisha timu za mtaani. Sawa? Timu za mtaani za watoto. Watoto. Watoto.
Baada ya tukio hili tu.
Watoto. Sawa? Kwa mzigo ambao mimi nitawekewa watoto. Naenda kukusanya timu za watoto ambao wale wenye mapenzi ya Simba. Unaona kwenye video zinatembea mtoto analilia kama alikuwa jezi njano, kama Rubendi analilia. Leo mimi sasa naenda kumwonyesha mtoto wale watoto unawaandaa vipi kesho waje wawe washangiliaji wakubwa au wawe wanachama wakubwa wa Simba. Mimi naenda kukusanya. Ndio maana nakwambia mimi ni kijana wa hamasa wa Simba Sports Club.
Tukiachana na wewe, familia nyumbani, walikuwa upande wa pili kwa sababu yako ama na
Mke wangu mimi ni Simba. Mimi nimeoa mke Simba. Nimeoa mke Simba. Kwa hiyo leo nahisi hata raha leo nitasimamiwa hadi jua dari.
hata futari ya leo.
Leo nitasimamiwa hadi jua dari. Hadi jua dari leo.
Futari ya leo mashallah.
Nimekuambiaje mke wangu leo hapa ana furaha barabara, na ananiambia na kuangalia kupitia YouTube. Uko vizuri baba. Karibu. Sasa hivi umeelewana nani anafanya nini atakuwepo. Maana unajua kuna vikombe vilikuwa vinatengana hivi kae huku hivi kae huku vya Yanga vikae huku vya Simba. Lakini rasmi kwa mapenzi yangu sijalazimishwa wala sijalipwa. Wanasema siku zote ukiwa muungwana na mzalendo utakisifia kile cha uzalendo. Na ndio maana leo imekuwa hivyo.